Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mchomvu TV. Hapa ndipo unapata habari za michezo na burudani, ama hapa ndipo nyumbani kwa habari zile moto moto za michezo na burudani. Na kwa leo nimekuandalia story moja moto moto, hata wewe pia itakushtua, lakini ndio hivyo. Aliyekuwa mshambuliaji hatari wa Dar es Salaam Yanga African, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, kwa sasa anakipiga katika klabu yake mpya ya FC Pyramid pale nchini Misri. Inasemekana kwamba kwa sasa hana maisha mazuri ama hana furaha katika kikosi cha Pyramid, na hivyo sasa ameuomba uongozi wa FC Pyramid kumpa ruhusa yeye kurejea katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga African Club ambayo ilimpa mafanikio makubwa na kupelekea yeye sasa kujiunga na Pyramid pale nchini Misri. Na kwa sasa inasemekana kwamba hayupo ndani ya kikosi cha FC Pyramid, ambapo na hata mchezo wa mwisho dhidi ya Mamelodi Sundowns hakuwa ndani ya kikosi cha Pyramid, ama hakuwa moja kati ya wachezaji ama moja kati ya wachezaji ambao wanaunda kile kikosi cha Pyramid kilichosafiri kutoka Misri kuelekea Kusini kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na kwa sasa habari zilizopo za chini chini ni kwamba Fiston Kalala Mayele yupo katika jiji la Dar es Salaam, na inasemekana kwamba amekuja kufanya taratibu ili aweze kurejea katika klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Yanga African. Hapo ndipo patamu, na kumbuka dirisha la usajili linafunguliwa Disemba hii 15 mwaka huu 2023. Unaona kwamba mambo yanazidi kuwa moto, na hivyo sasa Fiston Kalala Mayele huenda akarejea katika klabu yake ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo kwa sasa Dar es Salaam Yanga African hawajapata mrisi wa Fiston Kalala Mayele, ambapo walimsajili Hafiz Konkoni na yeye hakuweza kuonyesha ubora wake ama ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Na hivyo sasa uongozi wa Dar es Salaam Yanga African unahaha kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Fiston Kalala Mayele anarejea katika klabu yake pendwa ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo alicheza kwa mafanikio makubwa kabisa iliyopelekea yeye kusajiliwa ama kuhitajika katika klabu ya Pyramid pale nchini Misri. Hivyo sasa kama dili litakamilika Novemba 15, dirisha la usajili likifunguliwa siku chache kabisa, huenda Fiston Kalala Mayele akarejea tena kundini katika klabu yake ya Dar es Salaam Yanga African. Hizo ni tetesi ambazo zinaelekea tetesi ambazo huenda zikatokea hivi karibuni. Tusubiri dirisha la usajili lifunguliwe tuone mbivu na mbichi. Kalala Mayele mwamba huyu kama atarejea katika klabu yake ya wananchi kwa sasa, ambapo kikosi hicho kinanolewa na Miguel Gamondi, na kwa sasa Dar es Salaam Yanga African wanaonekana kwamba hawana mpachika mabao kama Fiston Kalala Mayele, na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African unahaha kuhakikisha kwamba unamrejesha Fiston Kalala Mayele, na Mayele kwa sasa yuko Dar es Salaam na inasemekana kwamba hana mahusiano mazuri ndezwi ama hana maisha mazuri katika klabu yake ya Pyramid. Tusubiri tuone dirisha dogo la usajili kifungu Disemba 15, siku chache zilizosalia. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele pia ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa story hii ya Fiston Kalala Mayele kurejea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African.